If you have your Bible,
Kama una Biblia yako,
turn to John 1,
fungua Yohana mlango wa kwanza, Injili ya Yohana mlango wa kwanza.
verse 1.
Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
And there, everything just reappeared. Thank you, Lord.
Na kila kitu kimetokea, tunamshukuru Bwana.
Okay. Let me read this. In the beginning was the Word,
Hapo mwanzo alikuwa Neno,
and the Word was God.
naye Neno alikuwa Mungu.
He was with God in the beginning.
Tangu mwanzo huyo Neno alikuwa pamoja na Mungu.
Through him all things were made.
Vitu vyote viliumbwa kwa yeye,
Without him nothing was made that has been made.
wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa ambacho kimeumbwa.
In him was life,
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
and that life was the light of all mankind.
na huo uzima ulikuwa nuru ya watu.
The light shines in darkness,
Nuru hung'aa gizani,
and the darkness has not overcome it.
nalo giza halikuishinda.
In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
There's other religions
Kuna dini nyingine au imani potofu duniani
or cults in the world that struggle with Jesus being God,
ambao wanapata tabu kuona au kusema Yesu ni Mungu.
with the Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Kwenye utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
In fact, one religion
Dini moja au dhehebu moja.
believes that man once was or that God once was a man.
Dhehebu moja linaamini kwamba zamani Mungu alikuwa mwanadamu.
So when Mary became pregnant,
Kwa hiyo Mariamu alipokuwa mjamzito,
they had to have relations like a man and woman.
kwa hiyo ilibidi wawe na mahusiano kama ya mume na mke.
But the Bible's very clear
Lakini Biblia iko wazi kabisa,
that it was through the Holy Spirit
ilikuwa ni kupitia Roho Mtakatifu kwamba Mariamu alipata ujauzito.
that Mary became pregnant. The enemy always tries to bring in a different way.
Adui siku zote hutaka kuleta njia tofauti.
He always tries to bring in something new,
Anataka kuleta kitu fulani kipya, elimu mpya,
a new knowledge, a new way.
njia mpya.
But Jesus said, I am the way,
Lakini Yesu alisema mimi ni njia, kweli na uzima.
the truth, and the life. So today we're going to talk about resurrection,
Leo tutakwenda kuongelea ufufuo,
an impossible thing.
kitu kisichowezekana.
When a body is actually decomposing
Mwili ukishaharibika,
and the life of God breathes back into that body
alafu roho ya Mungu ipulize uzima katika huo mwili, na mwili unakuja kufufuka.
and it comes to life. When Jesus came back to life,
Yesu alipofufuka
there was a power
kulikuwa na nguvu ndani yake
that was so strong
ambayo ilikuwa na nguvu sana,
that other people actually came out of their graves.
na watu wengine pia wakafufuka.
There was other graves that said were broken open and people came back to life.
Makaburi mengine pia yalifunguliwa na watu walifufuka kwa sababu pia Yesu amefufuka.
It's enough to believe that Jesus was resurrected.
Hiyo inatosha kutuaminisha kwamba Yesu alifufuka.
It's enough to believe that Lazarus was resurrected.
Inatusababisha tuamini kwamba pia Lazaro alifufuliwa.
But when your lost loved one comes back to your door
Mtu ambaye alifariki, ambaye ni ndugu yako, anapokuja kwenye mlango wako kugonga,
and says, "Honey, I'm home,"
anakwambia, "Hey, mpenzi wangu nimerudi."
that's astounding.
Hicho ni kitu cha kutisha kidogo au cha kushangaza.
But the lies of the enemy try to deplete
Uongo wa shetani unajaribu kutuondolea na kushusha kweli,
and diminish who Jesus is.
kushusha kweli ya Yesu ni nani.
So now that everything's reappeared back on my screen,
Sasa kila kitu kimekuja kwenye skrini yangu.
I want to go through some scriptures.
Nataka niende kusoma maandiko machache.
Someone asked me yesterday,
Kuna mtu aliniuliza kitu jana.
they said, are you going to have a powerful message?
Utakuwa na message ya nguvu sana.
And I know what they meant.
Na najua alimaanisha nini.
They wanted me to preach so that I would move you.
Walitaka nihubiri ili wewe pia ushtuke.
But I feel today I'm to teach.
Lakini leo najisikia kufundisha.
So bear with me.
Kwa hiyo nivumilie kidogo.
I want to go through scriptures.
Nataka nisome maandiko machache.
And the first one is about the betrayal of Jesus.
La kwanza ni kutokea pale ambapo Yesu alisalitiwa.
Prior to Jesus being in existence on the planet,
Kabla Yesu hajaja duniani,
there were some prophecies 500 years or more before he was there.
kulikuwa kuna unabii kuhusu kuja kwa Yesu miaka zaidi ya 500 kabla Yesu hajafika.
And here's the first one about betrayal.
Na huu mmoja wa Yesu kusalitiwa
In Psalms 41:9,
kutokea kitabu cha Zaburi 41 mstari wa 9.
even my close friend, someone I trusted, one who shared my bread has turned against me.
Hata rafiki yangu wa karibu niliyemwamini, yule aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
And then again in Zechariah 11:12 through 13.
Zakaria 11:12 mpaka 13.
And it says, I told them, if you think it best, give me my pay, but if not, keep it. So they paid me 30 pieces of silver. And the Lord said to me, throw it to the potter, and the handsome price at which they valued me. So I took the 30 pieces of silver and threw them to the potter at the house of the Lord.
Nikawaambia, mkiona kuwa ni vyema, nipeni ujira wangu, la sivyo basi msinipe. Kwa hiyo wakanipa vipande 30 vya fedha. Naye Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi, hiyo bei nzuri walionithaminia. Kwa hiyo nikachukua hivyo vipande 30 vya fedha na kumpatia huyo mfinyanzi katika nyumba ya Bwana. Kisha nikaivunja fimbo yangu ya pili iitwayo Umoja, kuvunja undugu katika Yuda na Israeli.
Now the fulfillment of that was in the New Testament in Matthew 26:14 through 16.
Kutimiwa kwa hayo maandiko kulikuja kwenye kitabu cha Mathayo 26,
And it says this, then one of the 12, the one called Judas Iscariot, went to the chief priests and asked, what are you willing to give me if I deliver him to you? So they counted out to him 30 pieces of silver.
26 chapter 26 verse okay, 14 mpaka 16.
14 through 16. And if some of these we don't read them out, then you can look them up, okay?
That's okay.
What I want you to understand is that 500 years or more before Jesus came,
Ambacho nilitaka ufahamu ni kwamba miaka 500 kabla Yesu hajaja ulimwenguni,
the Old Testament gave a foreshadowing
Agano la Kale linatuelezea, ni kama kivuli cha mambo yajayo ya Agano Jipya
of what was going to happen.
na vitu ambavyo vitatokea baada ya Yesu kufika.
Some other religions will tell you after the fact
Dini nyingine vinakuambia baada ya tukio kutokea
that they have new revelation.
wana kitu kipya au fahamu mpya.
Don't listen to it.
Usiwasikilize,
Because the truth, the Word of God, is settled.
kwa sababu kweli neno la Mungu limethibitishwa.
It's something you can be confident in.
Ni kitu ambacho unaweza ukakiamini.
Its promises are sure
Ahadi zake ni za hakika,
because John 1,
kwa sababu Yohana 1
Jesus declares he is the Word.
Yesu anasema yeye ni neno
And the Word is powerful.
na neno lina nguvu.
When they came for Jesus in the garden,
Walipokuja kumkamata Yesu kwenye bustani,
there were 300 to 600 Roman soldiers that came.
walikuwa wanajeshi takriban 300 mpaka 600.
It was a large crowd.
Ilikuwa ni wanajeshi wengi.
My wife and I were in the garden
Mimi na mke wangu tulikuwa pale kwenye bustani miaka michache iliyopita.
a couple years ago. And you understand by standing there its location close to the temple.
Unaelewa kwa kuwa pale eneo lile karibu na hekalu,
And as you stood there, you could imagine this crowd that came looking for Jesus.
Na ukiwa pale unaweza ukafikiria kundi hili lilivyokuwa likija kumtafuta Yesu.
So if you can envision in your mind,
Kwa hiyo kama unaweza kufikiria kwenye ufahamu wako,
looking up on a mountain,
unapoona upande wa mlima
the eastern gate to the temple,
geti la mashariki ya hekalu
which is Jerusalem.
ambapo ni Jerusalem,
And then there's a road and steps that come down
alafu kuna njia na ngazi ambazo zinashuka chini,
and go way down into a valley.
zinakwenda chini kabisa kwenye bonde,
And then they come way up
alafu zinapanda tena juu.
a very steep incline
Mlima ambao ni mkali kidogo
to Bethany,
kwenda Bethany
where Lazarus was raised from the dead.
ambapo Lazaro alifufuliwa kutoka wafu.
As you come up
Unapokuwa unapanda
on this road up the hill,
kwenye hiyo njia kwenda kwenye mlima,
there's the garden here.
kuna bustani, hiyo bustani ya Gethsemane,
And on this side are tombs,
na upande wa kulia au upande mwingine kuna makaburi, makaburi mengi sana.
hundreds of graves. So if I were to stand in Bethany facing Jerusalem,
Nikisimama Bethany kuiangalia Yerusalemu,
I could probably yell your name and you would hear me
ninaweza nikapiga kelele nikaita jina lako na wewe unaweza kunisikia,
because of the valley and because of the way the valley is shaped.
kwa sababu ya lile bonde na lile umbile la bonde lilivyo.
So when Jesus was in that garden
Yesu alipokuwa kwenye ile bustani ya Gethsemane
and this crowd was coming,
na ili kundi linakuja,
not only did Jesus know what was going to happen before they came,
si tu kwamba Yesu alijua kitakachotokea baada ya wao kuja,
but he knew what was going to happen when they arrived.
na alijua kitakachotokea watakapofika.
And they inquired when they came to him. Judas, the first thing he did was kiss him on the cheek
Alipofika wakauliza, Yuda akambusu Yesu kwenye shavu
to seal the betrayal.
kuthibitisha usaliti.
And then they said, "Are you the one, Jesus of Nazareth?"
Na wakamuuliza, wewe ndiwe Yesu wa Nazareti?
And in John, he says, "I am."
Kwenye Yohana anasema I am, ni mimi.
The word Jesus
Neno Yesu,
said, two words,
Yesu anasema maneno mawili,
I am.
mimi ndiye.
And it was so powerful
Na ilikuwa na nguvu sana,
that they all fell down backwards.
wanajeshi wakaanguka chini.
And imagine elite Roman soldiers
Fikiria hivi, wale wanajeshi wa hali ya juu wa Kirumi
ready to come take Jesus.
wako tayari kumkamata Yesu.
And he just said, "I am."
Anasema mimi ndiye.
That's the power of the word.
Hiyo ni nguvu ya neno.
So today, as I talk to you about Jesus, I'm going to also talk about who you are.
Leo ninapozungumza kuhusu Yesu na pia nitazungumza kuhusu wewe ni nani.
Because I believe in these days, the important thing is not only do we celebrate who Jesus is and was in history,
Na naamini siku ya leo sio kwamba tu tunamshangilia Yesu ni nani na katika historia yeye ni nani,
but what's been declared over you by Jesus and his disciples,
lakini kile kitu Yesu alichokisema kuhusu wewe,
that you're a new creation.
kwamba wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mtu mpya.
You're a new person. If Christ is in you, you have power.
Kama Yesu yuko ndani yako, wewe una nguvu.
The Word
Neno liko ndani yako.
is in you. In the Old Testament, there was a time when Israel was in slavery.
Kwenye Agano la Kale kuna wakati Israeli ilikuwa kwenye utumwa,
And in that slavery, they cried under the pain of it for 400 years.
na wakiwa utumwani walilia kwa sababu ya maumivu ya utumwa.
And there was a dictate in that Pharaoh had done in the land
Na kuna sheria Farao alikuwa ameipitisha kwenye nchi ya Misri
that the boys were to be killed throughout the land.
kwamba wanaume wote wauliwe, wanaume wa Kiyahudi,
Because they were afraid that there was going to be a successor.
kwa sababu walikuwa wanaogopa wale Wayahudi wanaozaliwa atakuja kuwa mtu wa kuwaongoza kutoka Misri.
So you Some of you may know the story.
Baadhi yenu mnaweza mkawa mnafahamu hii story.
Moses, the youngest of it, was born and put in a basket and set in the river.
Moses mdogo alizaliwa, wakamweka kwenye kikapu, wakamweka kwenye mto,
And his mother followed on the bank.
na mama akafuata kile kikapu kikienda kwenye mto.
And that basket arrived with Pharaoh's daughter.
Kikapu kikafika kwenye eneo ambalo mtoto wa Farao alikuwepo, binti wa Farao.
And she brought him out.
Akamtoa kwenye maji.
And she even recognized that he was an Israelite baby.
Alielewa kwamba huyu ni mtoto wa Kiebrania, wa Kiisraeli.
So she took him in.
Akamchukua.
Later, Moses, as he grew up in stature,
Baadaye Moses akawa mtu mzima,
realized who he was.
akatambua kwamba yeye ni nani.
And through some acts in his life,
Na kupitia maisha yake na matendo yake
he ran from Israel
akakimbia kutoka Misri, akaenda kwenye jangwa.
into the desert. But God had a calling on him.
Lakini Mungu alikuwa na wito ndani yake.
And God called him back to Pharaoh
Mungu akamuita kurudi Misri,
and to tell Pharaoh to let his people go.
kumwambia Farao awaachie watu wake huru.
I want to skip all the things that happened to the very end.
Nataka niruke hiyo hadithi mpaka mwisho.
There was something that the Jews still celebrate today called Passover.
Kuna kitu ambacho Wayahudi wanasherehekea mpaka siku ya leo kinaitwa Pasaka.
Passover now is a celebration of God's people being freed from Pharaoh.
Pasaka ni sherehe ya kusherehekea Waisraeli kukombolewa kutoka katika mikono ya Farao.
But the last thing to happen before they were let go
Kitu cha mwisho kilichotokea kabla hawajaachiwa huru,
is God told everyone
Mungu aliwaambia kila mtu,
that the oldest born sons were going to die.
kila mtoto mkubwa wa Kimisri atakufa.
This included the Israelites.
Hiyo ni pamoja na Waisraeli.
But the only way they could be saved was by the blood of the Lamb.
Lakini kitu ambacho kitawafanya waokolewe Waisraeli, mtoto wao asife, ni damu ya mwanakondoo.
The only way they were going to escape slavery
Njia moja ambayo itawafanya waukimbie au wawe huru kutoka utumwani
was through the blood of the Lamb.
ni kupitia damu ya mwanakondoo.
So they were to take this blood
Walitakiwa wachukue damu
and put it on their doorposts.
waweke juu kwenye sehemu ya mlango, juu ya mlango wao.
And at the appointed night,
Na usiku uliotajwa,
a death angel came over the whole land.
yule malaika wa kifo akaja juu ya nchi yote ya Misri,
And screams came out during the night
na vilio vikasikika usiku ule.
as they found out that these children were dying all throughout the land.
Walipokuja kufahamu, wale watoto wa kwanza wa kiume walikuwa wanakufa nchi nzima ya Misri,
But not for the chosen people,
lakini sio kwa watu waliochaguliwa,
because they received the blood of the Lamb.
kwa sababu walipokea damu ya mwana kondoo, waliweka kwenye mlango wao na wakawa salama.
They put it on their doorposts, and they were safe. This is to show you what was to come.
Hii ilikuwa inatuonyesha mambo gani yatakuja kutokea baadaye.
This was to show you that in slavery and bondage and in hopelessness, that God can restore you back to him in his land.
Hii inatakiwa uone kabisa katika utumwa, katika kutokuwa na tumaini, Mungu anaweza akakukomboa na kukurejesha ukawa mpya.
When the lamb was slain, you were required to eat all of it.
Yule kondoo alikuwa akichinjwa zamani, ulikuwa unatakiwa kumla kondoo mzima,
And you were to use that blood for your protection.
na ulitakiwa utumie ile damu kwa ulinzi wako.
The exciting thing is
Kitu cha kufurahisha ni
that Jesus is the Lamb of God.
Yesu ni mwanakondoo wa Mungu,
And sin is your bondage.
na dhambi ni utumwa wako.
But when you receive what Jesus gave freely to you,
Unapopokea kile kitu ambacho Yesu amekupatia bure,
you are set free
unawekwa huru
and invited to enter the promised land.
na unakaribishwa kuingia katika nchi ya ahadi.
Understand that the Old Testament gives you glimpses of what was to come.
Elewa kwamba Agano la Kale linakupa taswira ya mambo yanayotakiwa kuja.
And the scriptures in the New Testament
Na maandiko katika Agano Jipya
are proven by the forward-looking scriptures of the Old Testament.
yanathibitisha yale maandiko na ahadi zilizoandikwa katika Agano la Kale,
Because there's nothing new.
kwa sababu hakuna kitu kipya.
There's only proving what the truth is.
Ni Biblia inathibitisha yale ambayo yalitabiriwa.
So when you hear of other religions,
Kwa unaposikia dini nyingine, Mormons, Jehovah Witness
Mormonism, Jehovah's Witness, or someone else preaching another gospel,
au mtu mwingine anayehubiri injili ya tofauti, usipokee, ni uongo na inatoka kwa shetani.
do not receive it. It's a lie, and it's from the devil. Amen?
Bwana Yesu asifiwe.
Now, let's go back to the scriptures that I taught.
Hebu turudi kwenye maandiko.
There's the prophecy of Jesus being mocked
Utabiri wa Yesu kudhihakiwa na kupigwa.
and beaten. Isaiah 50, verse 6.
Isaya 50 mstari wa 6.
I offered my back to those who beat me,
Niliwapa mgongo wangu wale wanipigao,
my cheeks to those who pulled out my beard.
mashavu yangu wale wang'oao ndevu zangu.
I did not hide my face from mocking and spitting.
Sikuuficha uso wangu kutokana na fedheha.
And the fulfillment was in Matthew 27, verses 28 through 30.
Uthibitisho ulitoka kwenye Matthew 27, Mathayo 27,
Verses 28 through 30. It
mstari wa 28 mpaka 30.
says this, they stripped him and put a scarlet robe on him.
Wakamvua nguo zake na kumvika vazi la rangi nyekundu.
And then they twisted together a crown of thorns and set it on his head.
Kisha wakasokota taji ya miiba wakaiweka kichwani pake.
They put a staff in his right hand.
Wakamwekea fimbo katika mkono wake wa kuume.
They knelt in front of him and mocked him.
Na wakapiga magoti mbele zake na kumdhihaki,
Hail, King of the Jews, they said.
wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi."
They spit on him
Wakamtemea mate,
and took the staff and struck him on the head again and again.
wakachukua ile fimbo wakampiga kichwani tena na tena.
So again, we see a scripture from 500 years prior to the fulfillment when Jesus was going to be taken to the cross.
Tunaona maandiko miaka 500 na zaidi inayoelezea mambo ambayo yatatokea kwa Yesu msalabani.
There are people today that are going to argue with you and tell you that your faith is not real.
Kuna watu wanaweza wakabishana na wewe wakakwambia imani yako si ya kweli.
But I'm telling you that all of the prophecies that were proclaiming Jesus
Lakini nakwambia unabii wote huo unatabiri kuhusu Yesu.
are virtually impossible to happen.
Ni kitu kigumu sana kutokea.
I've heard it described,
Nimesikia ikielezewa,
if you took the state of Texas in the United States
ukilichukua jimbo la Texas kule Marekani,
and you took one red silver dollar
ukichukua dola moja nyekundu
and you covered the state in silver dollars a foot deep,
ukalifunika jimbo lote na hiyo samani, hiyo coin ya silver, sarafu,
and you took that silver dollar somewhere in the state and just stuck it deep,
hiyo sarafu ya silver ukaiweka katika jimbo zima la Texas,
and you blindfolded a man
ukamwambia, ukamfunga mtu macho yake,
and you told him to go find that silver dollar.
ukamwambia atafute ile sarafu.
That's the chances of all these prophecies coming true.
Yaani maana yake atapata shida sana kuipata. Maana yake ni kwamba unabii huu ni mgumu sana kutokea kama ni jambo la kawaida.
Jesus' word is truth,
Neno la Mungu ni kweli
and he proves it beyond a doubt
na limethibitishwa kupita wasiwasi wetu,
so that you can have confidence
ili uwe na ujasiri
in the Savior that came to give you life.
kwamba Yesu alikuja kukupa uzima tena.
Let there be no doubt.
Usiwe na shaka na neno la Mungu.
Another scripture, Isaiah 53:12.
Isaya 53:12,
Therefore I give him a portion among the great, and he will divide the spoils with the strong, because he poured out his life unto death and was numbered with the transgressors.
Kwa
Oh, go ahead, sorry.
hiyo nitawagawia sehemu miongoni mwa wakuu, naye atagawana nyara pamoja na wenye nguvu, kwa sababu aliyamimina maisha yake hadi mauti, naye alihesabiwa pamoja na wakosaji.
For he bore the sin of many and made intercession for the transgressors.
Kwa kuwa alichukua dhambi za wengi na kuwaombea wakosaji.
The fulfillment in Mark 15,
kuthibitishwa Marko 15,
verses 27 and 28.
Marko 15 mstari wa 27 na wa 28.
They crucified two rebels with him,
Pamoja naye walisulubiwa wanyang'anyi wawili,
one on his right
mmoja upande wake wa kuume
and one on his left.
na mwingine upande wake wa kushoto.
And the scripture was fulfilled, which says,
Nayo maandiko yakatimizwa yale yaliyosema,
he was numbered with the transgressors.
alihesabiwa pamoja na watenda dhambi.
I have 10 of these scriptures. I'm not going to read them all.
Nina maandiko 10 haya lakini sitayasoma yote.
But the fulfillment came from all of them,
Lakini kuthibitishwa kumetokea katika hayo maandiko yote.
where they pierced his hands and feet.
Walipotoboa mikono yake na miguu yake,
They cast lots for his clothing.
wakapigia kura nguo zake,
They gave him vinegar to drink.
wakampa siki ili anywe.
None of his bones were broken.
Hakuna mfupa wote uliovunjwa wa Yesu.
He was buried in a rich man's tomb.
Alizikwa katika kaburi la matajiri.
All these came to pass.
Yote haya yalikuja kutokea.
All these scriptures proclaim the future Son of God,
Maandiko haya yote yalikuwa yakimtabiri mwana wa Mungu anayekuja,
the future Messiah.
Mesaya anayekuja.
And I share them with you because you need to know what the Word says about what you believe.
Na ninasema maandiko kwa sababu wewe inabidi ufahamu ili uamini maandiko yanasema nini.
All of us need to know in confidence who Jesus is.
Sisi inabidi tufahamu kwa ujasiri Yesu ni nani.
All of us need to be able to say he was crucified, but they knew about it 500 to 1,000 years before that.
Sisi wote inabidi tuseme kwamba alisulubiwa na ilijulikana miaka 500 kabla hajasulubiwa.
And I want you to know that although it doesn't seem exciting,
Nataka ufahamu, ingawa si jambo la kusisimua,
truth will set free the hearer.
ukweli utamweka huru anayeusikia.
When you speak truth, it unlocks what's held them bound.
Unapoongea ukweli unamweka mtu huru aliyefungwa.
When they left for the promised land, in the Exodus,
Walipokwenda kwenye nchi ya ahadi kutokea Misri,
from the time they left to the time that they reached the mountain to receive the law of God
kutoka walipotoka Misri mpaka walipopokea amri 10 za Mungu
was 50 days.
ilikuwa ni siku 50.
From the time that Jesus left
Toka wakati Yesu anaondoka
to the time that the Holy Spirit came down on people in the upper room
mpaka Roho Mtakatifu anakuja kwa wanafunzi pale gorofani ilikuwa siku 50.
was 50 days. Why is that consequential?
Kwa nini hiyo ina tokeo?
Because in the Old Testament, the law was written in stone.
Kwa sababu katika Agano la Kale sheria iliandikwa katika mwamba,
But in the New Testament, it says when you receive the Holy Spirit,
lakini katika Agano Jipya linasema unapompokea Roho Mtakatifu,
his laws are written on your heart.
sheria ya Mungu inaandikwa kwenye mioyo yetu. Unaweza kumpigia Bwana makofi.
Sometimes we mistakenly think that God is watching us, ready to give us a smack.
Mara nyingi tunafikiri kwamba Mungu anatuangalia akijitayarisha kutuadhibu.
Like he's keeping score on how bad you are.
Ni kama vile Mungu anaangalia makosa yako na kuyaandika akisubiri ya kuadhibu.
But he doesn't see that.
Lakini Mungu hayuko hivyo.
In Isaiah, it says that you are given robes A robe of righteousness and garments of salvation.
Kwenye Isaya anasema tumepewa vazi la utakatifu na la wokovu.
Imagine your sins.
Fikiria dhambi zako.
Imagine you look at yourself in a mirror
Fikiria unapojiangalia kwenye kioo.
and you see yourself as dirty and unclean.
Na unajiangalia unajiona kama mchafu usiyestahili.
Isaiah describes it as garments of salvation, many garments wrapping around you, covering all that was bad, all that was sin, all that has been done in the past. He covers you.
Isaya anasema umevikwa vazi la utakatifu na wokovu, mavazi mengi yaliyoficha na kuvika mwili wako ili vile vitu viovu visionekane, yale majuto yasionekane.
And then he puts on you the best robe,
Anakupa vazi lililo bora,
the robe of righteousness.
vazi la utakatifu.
You don't deserve it,
Hatustahili,
but Jesus died so that you can have it.
lakini Yesu alikufa ili tupokee.
Now God honors you as a son.
Nao Mungu anakuheshimu kama mtoto wake.
God looks at you with honor.
Mungu anakuangalia akikuheshimu.
The Holy Spirit in you is clean.
Roho Mtakatifu ndani yako ni msafi.
And if you yield to the Holy Spirit, it sanctifies you.
Na ukimsikiliza Roho Mtakatifu atakutakasa.
The Holy Spirit is a person.
Roho Mtakatifu ni nafsi.
The Holy Spirit is power.
Roho Mtakatifu ni nguvu.
But the power of God was demonstrated
Nguvu ya Mungu ilidhihirishwa
in his love for us
kwa upendo kwetu
and how he died for us,
na jinsi alivyokufa kwa ajili yetu, jinsi alivyotutumikia,
how he served us, how he gave his life for us.
alivyojitoa maisha yake kwa ajili yetu.
The Last Supper was like the lamb in Exodus.
Kile chakula cha mwisho ilikuwa ni kama yule kondoo kule utumwani.
Jesus declared that he was the Lamb of God.
Yesu alisema kwamba yeye ni mwana-kondoo wa Mungu,
So he taught us under the New Testament
akatufundisha katika Agano Jipya
that we must eat of him and drink of him,
lazima tule mwili wake na kunywa damu yake
as they did of the lamb in the Old Testament.
kama walivyofanya katika Agano la Kale.
The good news is Jesus is the final sacrifice.
Habari njema, Yesu ni sadaka ya mwisho.
What he did for you is permanent.
Alichokifanya kwako ni cha kudumu.
When you receive Jesus and declare him the Son of God because of the truth
Unapompokea Yesu kama mwana wa Mungu kwa sababu ya kweli kutokea kwenye neno la Mungu,
from the Word of God, then you are transformed to a child of God.
unabadilishwa kuwa mtoto wa Mungu.
And beyond a child, you become a son.
Na zaidi ya mtoto unakuwa mwana.
As you yield your life, if you will serve him, he will take you to far places.
Unaposalimisha maisha yako wakati unamtumikia Mungu, atakupeleka mbali katika maisha yako.
In James, it says you have not because you ask not.
Katika Yakobo neno la Mungu linasema haujapokea kwa sababu haujaomba.
And then it's followed by, but you have not because you use it on your own selfish desires.
Lakini anaendelea kusema Yakobo kwamba hujapokea kwa sababu unaomba kwa matumizi yako ya kibinafsi, selfish, si binafsi.
But I'll tell you now, if you surrender to God,
Lakini nakwambia sasa hivi ukijisalimisha kwa Mungu,
if you yield to his plan for your life,
ukijisalimisha mipango yake kwa mipango yake kwa ajili ya maisha yako,
then powerful, powerful things will happen.
vitu vikubwa na vya nguvu vitatokea katika maisha yako.
I was going to Dodoma on the train,
Nilikuwa ninakwenda Dodoma kwenye train,
and I sat next to a young lady.
nikakaa karibu na binti mmoja.
And as we began to talk,
Wakati tunaanza kuongea,
she told me she had a desire to give Bibles to children.
akaniambia kwamba anatamani kugawa Biblia kwa watoto.
And I was like, that's awesome.
Nikasema, man, hicho ni kitu cha ajabu sana.
I know people.
Na wafahamu watu.
So we talked about that for a moment.
Tukaongea kwa muda.
And then we went a little farther, and she started talking about her prayer life
Tukawa tunaongea zaidi, akaanza kuongea kuhusu maisha yake ya maombi
and how there were some things that weren't being answered.
na kwamba kuna vitu vilikuwa havijibiwi.
And I explained to her that if you cry out to God, he will hear you.
Nikamwelezea kwamba ukilia kwa Mungu atakusikia, atakujibu,
He will answer you.
It may not be right when you want it,
Inaweza isiwe pale pale unapotaka, lakini atakujibu.
but he will answer you. And she said,
Akasema
I was crying out Friday night. I was just crying to God, saying I needed an answer.
nilikuwa naomba, akasema nilikuwa naomba nalia Ijumaa, Mungu nahitaji majibu yako.
I needed to know what God wanted.
Nataka Mungu, nataka, what did you say? Sorry. Would you repeat?
What God wanted
Oh, nataka nijue Mungu anataka nini kwangu,
for his will in her life.
kwa maana ya mapenzi ya Mungu kwa maisha yangu.
And I looked over at her
Na nikamwangalia,
and I said, I just came from America
nikamwambia nimetoka Marekani
and sat next to you on the train
na nimekaa pembeni yako kwenye treni
and telling you about having faith and trust in God
na nakwambia kuhusu imani na kumwamini Mungu
and how he will answer your prayers and how he loves you.
na jinsi gani Mungu atajibu maombi yako na kwamba Mungu anakupenda.
And he sent me here to sit next to you to tell you
Amenituma nikae pembeni yako kukwambia kwamba anakupenda.
that he loves you. And her eyes got big
Macho yakashangaa makubwa kidogo, akaanza kulia.
and she started to cry. I prayed with her
Niliomba naye,
and I asked God to meet her needs,
nikaomba Mungu akutane na mahitaji yake,
but most importantly, that she would do the will of the Father
lakini zaidi sana ayafanye mapenzi ya Mungu,
and that she would trust that the promises of the Word
kwamba ataamini ahadi za neno la Mungu
are going to come to pass in her life.
zitatimia katika maisha yake.
Yesterday, I met with her again.
Jana nimekutana naye tena,
She wanted to come by,
alitaka kuja kuongea,
and she told me, I have so much peace.
akaniambia nina amani moyoni mwangu, siogopi tena.
I'm not afraid anymore. God does not give you the spirit of fear.
Mungu hajakupa roho ya hofu.
Fear is not of God,
Hofu si ya Mungu, lakini nguvu, upendo na ufahamu timilifu.
but power, love, and a sound mind. No matter what you go through, how terrible it is,
Chochote unachopitia kibaya sana au cha kutisha, usiogope,
do not fear, because if God is for you,
kwa sababu Mungu akiwa upande wako, nani anaweza kuwa kinyume na wewe?
who can be against you? Do you believe that?
Unaamini hilo?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Let me read a few more scriptures.
Ngoja nisome maandiko machache.
I'll just read these and then come closer. You can see them right here, so it might help.
Okay.
2 Peter 1:3 says, His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of him who called us by his own glory and goodness.
Waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 3. Umeipata? Alafu shika Wagalatia 2:20 na Warumi 6:4. Okay. Kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Now see that it says his divine power has given us what?
Inasema uweza wake wa uungu umetupa nini? Umetupa nini jamani? Tuseme kwa ushindi, umetupa? Ehe.
Everything. What did he give you? What do you need?
Ametupa nini na tunahitaji nini?
He says he gives you everything.
Neno la Mungu linasema ametupa kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
We're celebrating today that Jesus raised from the dead.
Tunasherehekea leo kwamba Yesu amefufuka kutoka katika wafu.
Why did he do it?
Kwa nini alifanya hivyo? Kwa nini alikufa?
Why did he come?
Kwa nini alikuja?
He came to redeem everyone that would recognize who he was.
Alikuja kumkomboa kila mtu ambaye atamgeukia yeye au kujua yeye ni nani.
He came to that you would recognize that he came to give you good.
Amekuja ili pia ufahamu kwamba amekuja kukupatia mema.
That he came to put The peace of God through the Holy Spirit in you.
Amekuja kukuletea amani ya kimungu ndani yako kupitia Roho Mtakatifu.
He gave you the Word of God so that you would have the promises to declare in the night seasons
Amekupa neno lake ili uzikiri zile ahadi za kimungu kuhusiana na maisha yako
and to celebrate the good seasons.
na kusherehekea yale majira mema.
One of my favorite people is David.
Mmoja wa watu naowapenda ni Daudi.
And the Psalms many times begin with his pain.
Kwenye Zaburi sehemu nyingi sana anaanza Daudi na kuelezea maumivu yake.
But at the end of his Psalms,
Lakini kwenye mwisho wa Zaburi zake
he always seems to do this.
huwa anafanya hivi.
But God, I know you're the God of the armies.
Huwa anasema, nafahamu Mungu wewe ni Mungu wa majeshi.
I know that you'll sustain me.
Najua wewe unanitosha.
Though I walk through the valley of the shadow of death,
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
I'll come out the other side.
nitatokea upande wa pili salama.
You see, David knew who he was, but he knew who his God was.
Daudi alifahamu ni nani, lakini kikubwa zaidi alijua Mungu wake ni nani.
Galatians 2:20.
Wagalatia 2:20.
This is appropriate for today.
Hii ni neno la leo kabisa.
I have been crucified with Christ,
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
and I no longer live,
wala si mimi tena ninayeishi,
but Christ lives in me.
bali Kristo ndiye aishiye ndani yangu.
The life I now live in the body,
Uhai nilionao sasa katika mwili,
I live by faith in the Son of God,
ninaishi kwa imani ya Mwana wa Mungu
who loved me
aliyenipenda
and gave himself for me.
na kujitoa kwa ajili yangu.
We have been crucified with Christ.
Tumesulubishwa pamoja na Kristo.
When you're born again, you're a new person.
Unapozaliwa mara ya pili, wewe ni mtu mpya.
You're a new creation.
Wewe ni kiumbe kipya.
Adam was fashioned of this earth. Adam was made from the earth.
Adamu ameumbwa kutoka katika udongo,
But we're made by the Spirit
lakini sisi tumeumbwa kwa roho
in earthy bodies.
katika miili ya kibinadamu.
Think for a minute what I just said.
Hebu fikiria kwa muda mfupi kilichosemwa.
You're a new person now.
Wewe ni mtu mpya sasa.
When you look at the flesh, that's not what leads you anymore.
Unapoangalia mwili, hicho sicho kinachokuongoza.
It said you're led by the Spirit of God.
Neno la Mungu linatuambia tunaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen? Romans 6:4.
Warumi 6:4.
We were therefore buried with him through baptism
Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti,
into death, in order that
ili kama vile Kristo alivyofunuliwa,
just as Christ was raised from the dead
ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu
through the glory of the Father,
kwa utukufu wa Baba,
we too may live a new life.
vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda katika upya wa uzima.
In Acts, when they would lead someone to the Lord, when someone would accept Jesus as their Savior,
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, walipokuwa akimuongoza mtu sala ya toba anapompokea Yesu,
then they were immediately baptized.
walikuwa kuwabatiza hapo hapo,
Because that baptism represented dying with Christ,
kwa sababu kubatizwa ilikuwa kunawasilisha
being in the grave,
kufa,
being in the grave in that old body,
kuwa kwenye kaburi na ule mwili wa zamani
and raised to life
na kufufuka na mwili mpya kama mtu mpya.
as a new person. You were baptized into death with Jesus, but raised into his resurrection.
Ulibatizwa kama kufa na Yesu na kufufuka katika mwili mpya kama mtoto wake.
A couple more scriptures.
Maandiko machache kabla tujamaliza.
1 Corinthians 12:13.
Wakorinto wa kwanza 12:13.
For we were all baptized by one Spirit
Kwa maana katika Roho mmoja wote tulibatizwa katika mwili mmoja,
so as to form one body, whether Jews or Gentiles,
kama ni Wayahudi au Wayunani,
slave or free,
kama ni watumwa au watu huru,
American or Tanzanian, Oh, I didn't see.
Wa Marekani au wa Tanzania, yes.
That's not in there. That's not in there. And we were all given one spirit to drink.
Na sisi sote tulinyeshwa roho mmoja.
Jesus gave us one spirit so that we can be one together.
Yesu alitupa roho mmoja ili tuwe na umoja.
Jesus told us to love one another
Yesu alituambia au ametuambia tupendane sisi kwa sisi.
because when we love one another, the love of God is in us.
Kwa sababu tunapopendana sisi kwa sisi, then upendo wa Mungu uko ndani yetu.
There might be days where we don't love each other that much,
Maybe kuna siku chache tunaweza tusipendane sisi kwa sisi,
but do what you have to do to make it right.
lakini jitahidi kumpenda mwingine.
We are instructed if we were going to have communion
Tunaambiwaga tukienda kufanya meza ya Bwana,
and we were ready to partake,
tunapokuwa tayari kuchukua meza ya Bwana,
but we realized we had something against our brother,
lakini tunajua kwamba ndani yetu labda kuna kitu hatujarekebisha na mtu mwingine,
to stop and go make it right.
kuacha kushiriki meza ya Bwana na kuweka mambo sawa na yule mtu ambaye hamko sawa naye.
In the church today, we are not forgiving enough.
Ndani ya kanisa leo hatusameheani vya kutosha.
In the church today, we get mad at one another.
Ndani ya kanisa leo huwa tunakasirikiana au kugombana sisi kwa sisi.
And we say, that's it.
Na tunasema hiyo imeisha hiyo.
And I'm going to find another church.
Nitatafuta kanisa lingine.
I'm going to find other friends.
Nitatafuta marafiki wengine.
That's not of God.
Hiyo sio tabia ya mtoto wa Mungu.
Because God made us one
Mungu ametufanya tuwe wamoja ili tuwe na nguvu.
to be powerful. I want to tell you something about Tanzania.
Nataka nikwambie kitu kuhusu Tanzania.
A mark of God is humility.
Alama ya Mungu ni unyenyekevu.
A mark of God is honor.
Alama ya Mungu ni heshima.
And you've been raised up to do those things.
Na umefufuliwa kufanya hivyo vitu viwili.
Your culture does those things.
Utamaduni wenu unafanya hivyo vitu tayari.
I was by some Maasai people,
Nilikuwa karibu na wa Masai
and I was with some bishops,
na nilikuwa na maaskofu fulani,
and the young girls came and bowed their head
na binti fulani mdogo akaja akainama kidogo
as they approached the bishop so that they would bless them.
alipokuwa akimkaribia askofu ili askofu amuombee.
They showed the bishops honor.
Walikuwa wanamuonyesha yule askofu heshima.
It's in your culture.
Iko kwenye utamaduni wenu.
Why is that important?
Kwa nini hiyo ni muhimu?
I'm going to read another scripture, but what I want you to know
Nitasoma andiko lingine, lakini nataka ufahamu hiki.
is there's a powerful call of God on Tanzania.
Kuna wito mkubwa wa Mungu katika taifa la Tanzania.
And many times we don't understand what power is.
Saa nyingine hatufahamu nguvu ya kimungu ni nini.
My parents were coaches.
Wazazi wangu walikuwa walimu wa michezo.
And when you play sports,
Unapocheza michezo
sometimes you hold back a little bit.
kuna wakati unajizuia kidogo,
And as coaches,
na wale walimu wa michezo
they would say, get in there.
yani watakutia hamasa ili ufanye, ili ucheze kwa nguvu zako zote.
Fight. Shoot the ball. Don't be afraid.
Piga mpira usiogope.
Go hit them harder.
Mchezee rafu ya nguvu.
Why?
Kwa nini?
Because they were timid.
Kwa sababu mchezaji unakuta ana uoga ndani yake, labda aibu kidogo.
They were shy. That's a false humility.
Hiyo ni nidhamu ya uoga, ya uongo.
The coach comes to get you to operate out of your peak potential.
Kocha au mwalimu wa michezo anakufundisha ili ucheze katika kiwango chako cha juu.
The coach is there to demand of you what you don't demand of yourself.
Kocha yuko pale kufanya ukifanye kile ambacho unashindwa kukifanya.
And it said we're to encourage one another.
Biblia inasema sisi tunatakiwa tutiane moyo sisi kwa sisi.
If you have a friend that's powerful,
Kama una rafiki mwenye nguvu
but they're walking in weakness,
lakini wanatembea katika madhaifu,
declare the word over them that they can do all things through Christ who strengthens them.
sema neno la Mungu katika maisha yao kwamba wanaweza kufanya chochote katika Kristo.
It said we're to push one another.
Neno la Mungu linataka tupeane, tutiane moyo.
We're to make each other a little uncomfortable.
Saa nyingine kidogo itatusumbua kwa sababu
I told the young lady yesterday, she said she had a lady that raised her up who was Muslim.
Nilimwambia yule binti jana, alisema kuna mama Muislamu ambaye alimlea.
And she said she had a medical condition in her back.
Akasema yule mama aliyemlea ana tatizo la mgongo.
I said, why don't you pray for her?
Nikamwambia kwa nini usimuombee?
And her eyes got big.
Macho yake yakawa makubwa tena.
She lectures in universities.
Yeye ni profesa wa chuo kikuu, ni binti mwenye akili sana.
She's a smart lady. But I said, you have the power of God in you.
Nikamwambia una nguvu ya Mungu ndani yako, inabidi uitumie.
You need to use it. You need to understand it's not you that heals.
Inabidi uelewe sio wewe unayeponya, ni Mungu anayeponya kupitia wewe.
It's God that heals through you. And you need to open your mouth
Na inabidi ufungue mdomo wako,
and believe what the word says
uamini neno la Mungu linasema nini.
and grab her hand and pray for her
Umshike mkono umuombee.
that by the stripes of Jesus, she is healed.
Useme kwa kupigwa kwa Yesu amepona.
Because it's not her responsibility to heal, it's God's.
Kwa sababu sio jukumu letu kuponya, ni jukumu la Mungu.
And God has already done it.
Na Mungu amekwisha kufanya.
It says we were healed by his stripes.
Neno la Mungu linasema tuliponywa kwa kupigwa kwake.
We are healed by his stripes.
Tumeponywa kwa kupigwa kwake.
It's finished. It's completed. It's done.
Imekwisha, imekamilika.
Do you believe that?
Unaamini hivyo?
So today I could come here and talk to you about how many times Jesus was whipped.
Leo ningeweza kuja hapa nikwambie mara ngapi Yesu alichapwa,
But if I do, I'll get emotional.
lakini nikisema nitakuwa kidogo karibia kulia,
Because he bore our sins on his body.
kwa sababu alibeba dhambi zetu kwenye mwili wake.
He bore the troubled minds on his body.
Alibeba hata zile akili zilizovurugwa kwenye mwili wake.
He bore your rejection on his body.
Alibeba kukataliwa kwako kwenye mwili wake.
He bore the lameness on your body.
Alibeba ulemavu wako kwenye mwili wake.
When you were abused, he bore that on his body.
Pale ambapo uliteswa, alibeba hayo maumivu kwenye mwili wako.
He took every evil against you upon his body.
Alichukua kila uovu uliokuwa kinyume na wewe akaubeba kwenye mwili wake.
Tradition under Jewish culture
Katika utamaduni wa Kiyahudi
said he was whipped 40 times minus 1, which is 39.
inasema alichapwa mara 40 kutoa moja ambayo ni mara 39.
Math wasn't my best subject, but I can do that math.
Hesabu ilikuwa somo nalolipenda, lakini hesabu hiyo naweza nikaifanya.
But when he was whipped,
Alipokuwa akichapwa,
he was whipped under Roman law,
alikuwa akichapwa katika sheria ya Kirumi.
which he could have been whipped more than 39 times.
Angeweza kuchapwa zaidi ya mara 39.
When they beat the crown of thorns on his head,
Walivyoweka ile taji ya miiba kichwani kwake,
have you seen those thorn trees? They grow all throughout your country.
mmeshaona hii miti ya michongoma iko sehemu mbalimbali, na kuna ile miiba mirefu kidogo,
The thorns are like 3 inches long. They pushed that on his head,
walisukuma katika kichwa chake, afu akaanza kupiga,
and then they beat it. So the head bleeds profusely.
kichwa kikatoa damu nyingi sana.
And so he was covered in blood.
Alikuwa amefunikwa na damu.
He took it all for you
Vyote hivyo alivibeba kwa ajili yako,
because he wanted his Father to adopt you as children
kwa sababu alimtaka baba yake atuchukue sisi kama watoto wake kwenye ufalme wake,
into his kingdom. Not just to go to heaven, but to live in a city
sio tu kwenda mbinguni, lakini kuishi katika mji
where he'll give you an inheritance.
ambao atakupa urithi.
And he promises you, whatever you give up in this life for his kingdom,
Na aliahidi utakachokikataa, utakachokiacha kwenye mwili huu au dunia hii kwa ajili ya ufalme wa Mungu,
he will return to you
atakupatia maradufu mara 100.
a hundredfold. Imagine.
Fikiria
So today, as we come and talk about the resurrection of Christ, in some churches throughout the land,
leo tunapozungumzia kufufuka kwa Yesu, na makanisa mengi mbalimbali hapa Tanzania
they dress in their best clothes.
wamevaa nguo nzuri siku ya leo,
They come and listen to the best music.
wanasikiliza muziki au ibada nzuri kabisa,
They enjoy the best food.
wanafurahia chakula kizuri,
But Jesus came to give you life and give it to you abundantly.
lakini Yesu amekuja kukupatia uzima, uzima tele.
So Tanzania, I have a question for you.
Kwa hiyo Tanzania, nina swali kwako.
Are you ready to take your country?
Uko tayari kuiteka Tanzania kwa Yesu?
for Christ? That means you have to listen to the coach.
Inamaanisha inabidi umsikilize mwalimu au kocha.
And when you're tired, you need to get up and fight harder.
Na unapochoka inabidi usimame upigane zaidi.
When you don't trust in your ability,
Unapokuwa hujiamini wewe ni nani au uwezo wako, uamini uwezo wako,
you need to believe in the word which says you can do all things
inabidi uamini neno linalosema unaweza ukayafanya yote kupitia Kristo ambaye anakutia nguvu.
through Christ who strengthens you. How many is all?
Kitu gani ni vyote? Kitu gani ni vyote? Mbona mseme kwa nguvu?
How many is all?
Kitu gani ni vyote?
All things.
Kitu vyote, vitu vyote.
So what's the limitation?
Kwa hiyo kuna mpaka wapi?
In God, what is your limitation?
Katika Mungu kuna mpaka gani?
There is none.
Hakuna mpaka.
In fact, God said you can call those things that are not as though they were.
Neno la Mungu linasema unaweza ukayaita yasiyokuwepo kama yaliyopo.
He said you can prophesy.
Anasema unaweza ukatabiri.
He said you can speak life into death.
Neno la Mungu linasema unaweza kuongea maisha kutoka kwenye kifo.
He said you can speak hope where there's no hope.
Unaweza ukaongea tumaini pasipo na tumaini.
He made you powerful.
Amekufanya mwenye nguvu.
He clothed you with robes
Amekuvalisha mavazi
so when people see you, they see the righteousness of God.
ili watu wakikuona waone utakatifu wa Mungu.
He's cleansed you.
Amekusafisha.
Let me ask you, if someone offered you $10 million
Labda nikuulize, mtu akisema anakupa dola milioni 10,
and they said, you can have it, just don't sin
akikwambia nitakupa dola milioni 10 lakini usitende dhambi
for 20 years.
kwa miaka 20, usitende dhambi,
Don't sin, I'll give you $10 million.
nakupa $10 million.
You might say, ooh,
Unaweza ukasema
okay, well, maybe I'll give that a shot.
labda nitajitahidi.
But here's the thing.
Lakini sikiliza sasa,
Jesus is already giving you a place in heaven.
Yesu ameshakupa sehemu mbinguni.
So when you think, oh, but I sinned, again, you're covered under the blood and the grace of Jesus.
Unaweza ukafikiria labda mimi ni mwenye dhambi, lakini umefunikwa na neema ya Mungu.
But if you love him, sin will be far from you.
Na kama unampenda, dhambi itakuwa mbali na wewe.
Amen?
Amen.
Okay, I'll finish this up.
Namalizia,
Don't clap.
usipige makofi.
I was reading in Zephaniah
Naposoma kitabu cha Zefania
3, verse 12.
3, Zefania 3 mstari wa 12.
It says, but I will leave within you a meek and humble,
Lakini nitakuachia ndani yako wapole na wanyenyekevu,
the remnant of Israel
ambao wanatumaini jina la Bwana.
will trust in the name of the Lord.
Mabaki ya Israeli hayatafanya kosa.
They will do no wrong.
Mabaki ya Israeli hayatafanya kosa.
They will tell no lies.
Hawatasema uongo,
A deceitful tongue
wala udanganyifu hautakuwa katika vinywa vyao.
will not be found in their mouths.
Hautakuwa katika vinywa vyao.
They will eat and lie down,
Watakula na kulala,
and no one will make them afraid.
wala hakuna yeyote atakayewaogopesha.
There's more in this chapter, but that is talking about the future of the coming of the Messiah and who his people will be.
Kuna zaidi kwenye mlango huu, lakini inaongelea mbele Mesaya atakavyokuja.
You are a meek and humble people,
Wewe ni mtu mnyenyekevu,
but you're very strong.
lakini una nguvu.
But I want you to be stronger.
Nataka uwe na nguvu zaidi.
I want you to take your nation.
Nataka uteke taifa hili.
I want you to take your neighborhoods.
Nataka uteke eneo unaloishi.
I want you to study the Word
Nataka ulisome neno la Mungu,
so that if someone tries to tell you a lie,
ili mtu anapokuambia uongo
you say,
useme hapana, neno linasema.
The Word says. When Jesus was tempted, he only said the Word.
Yesu alipojaribiwa alisema neno,
But the Word says, so if you feel sick,
lakini neno linasema ukijisikia kuumwa, neno linasema kwa kupigwa kwake tumepona.
but the Word says, by his stripes I am healed. But what does the Word say?
Neno linasema nini?
Learn the word.
Jifunze neno.
Use it as a sword, because it's as powerful as the day Jesus was in the garden
Litumie neno kama upanga, kwa sababu lina nguvu kama ile siku Yesu alipokuwa kwenye bustani ya Getsemane
when he said, I am.
aliposema mimi ndiye.
Amen?
Amen.
One more. I said one more.
Andiko moja zaidi.
Now I'm being a preacher. Today, if you don't know him,
Kama haumfahamu leo,
today, if he has not been your Lord,
kama hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
I want to share with you.
ninataka niseme kitu na wewe.
I just want to read something.
Tasoma kitu na andiko ambalo
Jesus said in John 3
Yohana 3 Yesu anasema,
that he was talking to a religious man,
Yohana 3 Yesu akiongea na mtu wa dini
and he said, you must be born again.
anasema ni lazima uzaliwe upya.
And I have a lot of people that tell me they love God
Ninafahamu watu wengi ambao wanasema wanamjua Mungu
and they feel they're a good person
na wanafikiri kwamba wao ni watu wema, wamefanya vitu vingi, lakini Yesu anasema
and they've done good things. But Jesus said, you must be born again.
ni lazima uzaliwe upya.
Not as an option,
Si pendekezo,
not as a possibility.
si kama nitaweza au la.
He looked at the religious man and said, you must be born again.
Aliongea na yule mtu wa dini akasema ni lazima uzaliwe upya,
Because if you don't, you will surely die.
kwa sababu usipozaliwa mara ya pili utakufa,
And it's a spiritual death.
na ni kifo cha kiroho,
And the decision is for all eternity.
na uamuzi ni kwa ajili ya umilele.
Jesus got the victory over death
Yesu alishinda kifo
so that you could be born again.
ili wewe uweze kuzaliwa upya.
John 3:16 says this,
Yohana 3:16 inasema,
for God so loved the world that he gave his only begotten Son,
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
that whoever believes in him
ili kila amwaminie
should not perish but have eternal life.
asipotee bali awe na uzima wa milele.
We need to repent and turn to God.
Inabidi tutubu na tumgeukie yeye.
Romans 10:9 states,
Warumi 10:9 inasema,
if you declare with your mouth
ukisema kwa neno la, ukikiri kwa kinywa chako Yesu ni Bwana
Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead,
na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
you will be saved. I want to take a moment. I don't know all of you,
Ninataka nichukue muda kidogo, siwafahamu wote.
but let's bow our head for a moment.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
If you have never been born again,
Kama haujawahi kumpa Yesu Kristo maisha yako,
if you're not sure what that even means,
kama haufahamu hiyo ni nini,
the word says that if you confess Jesus with your mouth
neno la Mungu linasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
and believe in your heart that today he was raised from the dead,
na kuamini moyoni mwako kama leo hii tunavyosherehekea alifufuliwa kutoka katika wafu, utaokoka.
you'll be saved. So pray with me right now.
Omba na mimi sasa hivi.
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
I want to be born again.
ninataka nizaliwe kwa upya.
I want to be a child of God.
Ninataka niwe mtoto wako.
I believe that you are the Son of God.
Ninaamini wewe
I believe that you were buried and raised,
ninaamini ulikufa ukafufuliwa
and you're at the right hand of the Father in heaven.
na uko mkono wa kulia wa Mungu.
I confess my sins to you, Lord,
Ninakiri dhambi zangu kwako Bwana,
and I offer my life to you.
na ninatoa maisha yangu kwako.
Be Lord of my life,
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu.
in Jesus' name. If you prayed that prayer,
Kama umeomba maombi hayo,
come forward to the pastor after church
kukutana na mchungaji baada ya ibada
and let him know that you meant it.
na umwambie mchungaji umemaanisha.
And then Stay in this body
Na ukae ndani ya nyumba ya Mungu
and allow them to walk you through understanding what that means.
na uruhusu kufundishwa na kujua maneno ya Mungu kupitia watu wake.
Are you encouraged this morning?
Umetiwa moyo asubuhi ya leo?
Amen. Do you know who you are?
Unajua wewe ni nani?
You're the sons and daughters of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
The power of Jesus through the Holy Spirit lives in you.
Nguvu ya Yesu kupitia Roho Mtakatifu inaishi ndani yako.
We no longer go to a temple.
Hatuendi kwenye hekalu kama zamani.
It says the temple is in you.
Hekalu liko ndani yako.
And the big curtain that restricted us from going into the holy place
Lile pazia ambalo lilikuwa limezuiliwa, limetuzuia, lilifunguliwa, lilichanwa
was ripped open so that we could have a personal, close relationship with God.
ili tuwe na uhusiano wa karibu na Yesu.
Amen.
Amen.